Naam. Katika pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha asubuhi ya leo. Of course hapo jana ili niweze kujuza asubuhi ya leo. Na eneo la kwanza ambalo niliweza kufika ni eneo ambalo basi unajua kuna ulimwengu na mambo. Naam, nilifika katika eneo la kule Huruma hapa Huruma Nairobi tu. Nianze hapa Nairobi. Leo sikuenda mbali sana. Sana. Huruma hapa Nairobi ambapo basi kuna mwanadada mmoja ambaye alifika mahali ikabidi aende kwa wazazi, ikabidi aonyeshe video. Na ni kutoka pa Huruma. Anasema kwamba mme wake walianza tu vizuri, akawa mme akiwa na njaa anamuitisha chakula, lakini amefika mahali hali chakula chake. Mme, yani wako kwa nyumba moja lakini mme anajipikia vyake. Especially siku amenunua samaki, amenunua nyama, anaenda jikoni anajipikia. Sasa sijui kwa sababu mke wake anapika vibaya, ama sijui kwa sababu ni binafsi, ni tamaa, anataka kule nyama peke yake, sijui. Lakini wakati wa kuku, nyama, fish na kadhalika vitu kama hizo, ai, anaenda jikoni kujipikia. Hasa kwa muda wa miezi 6 huyu mwanadada amevumilia, amefika mahali akachukua video vizuri, ameenda ameonyesha wazazi, anawaambia sasa mnisaidie. Mother in law na father in law, mnisaidie. Huyu kijana mimi sijui. Tulianza vizuri, sijui nini imefanyika. Sasa wanaume really? Wameamua kujipikia wakati ni nyama. Ai. Ai. Okay. Nulioa mke wa, si ungebaki peke yako. Inafanyika wapi? Eneo la Huruma. Sasa sijui mengi zaidi tutakuwa nazidi kusemezana, lakini okay. Nikatoka kule nikasema hapana, siendi mbali. Nikavuka tu town, nikaenda Mombasa Road, nikaenda eneo la Mlolongo, Machakos County. Na kule Mlolongo pia nako kulikuwa na kisa kingine cha kustajabisha, ambapo si kuna mjakazi mmoja ambaye ameajiriwa pale, mjakazi mfanyikazi wa nyumba pale, na alifika mahali amekaa pale, akafika mahali, yani mara nyingi ni mfanyikazi ndio hugombanisha na kumsomea labda mjakazi, lakini wakati huu ilikuwa vice versa. Mjakazi anasomea mwajiri wake, anamwambia mama, hautanizoea hivyo. Mama anashtuka nini? Akamwambia hii kunipimia pimia chakula, nilikuja hapa kama nimenona, saa hizi nimekonda. Si kwa sababu ati nafanya kazi, kazi nimezoea, lakini chakula ambacho unanipa hakinitoshi. Na kweli alipoelezea ni chakula kipi, anasema asubuhi inabidi nipike uji bila chochote na kunywa uji na hata haina shughuli. Mchana mama unanipigia simu unaniambia niende sijui wapi kwa duka gani nipewe chips ya 30 bob nikule. Yaani akamuuliza, hii mwili unaona, hii mwili ya kula chips na uji. Mwanadada anamsomea. Nafikiria kaunti gani anatoka? Kaunti gani unafikiria anatoka? Hizi kule chips na uji. Sisemi kitu. Nimeachia hapo. Na huyu mwajiri anatoka kaunti gani? Your guess is as right as mine. Nimeacha. Lakini basi yaliweza kutokea wapi? Eneo la Mlolongo. Kwa hivyo eneo la Mlolongo hapa Machakos County. Na wewe pia unapimia mtu wako. Kazi unampatia nyingi, lakini chakula haumpatii cha kutosha. Ama yeye amezoea kula hivyo, sijui, ama anataka keep shape, a keep figure. Semi kitu, lakini si kwa kutaka kwake. Naam, haya ndio hayo. Na kumalizia tu katika eneo la Kiembeni Mombasa, nikafika kule Mombasani ambapo basi kuna jamaa mmoja aliingia kanisani, of course walikuwa wanahubiri na wakamwambia okoka, akasema natamani kuokoka sana lakini mbadilishe nyimbo zote za Kikristo ziwe ni benga. Zote zikiwa benga nitaokoka, lakini hizi zingine sitaki. Sasa wewe unapeana masharti ndio okoke. Ai, acha hizo. Anyway, ndio pita pita za kwangu mpendwa msikilizaji. Semi kitu, muda ndio huo. Make sure tumezidi kusemezana zaidi. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, alafu weka comment yako hapa, lipi limekubamba zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale, au sio? Naam, tunapomalizia subscribe, click notification bell, weka comment yako pale, copy the link and share, alafu click thumbs up, inamaanisha like. Okay, sawa. Naam, kwa ajili ya muda mpendwa msikilizaji, okay, niruhusu tu niweze kumalizia malizia pale. Mungu azidi kutenda wema, labda nigusie tu jumbe mbili tatu hivi napomalizia pale, na nashukuru kuzidi kwa pamoja nawe. Kumbuka muda usio kwa mrefu, baada ya saa 4 utakuwa na mwenzangu Benson Mwanza na Hilda Rop katika kipindi cha Mixed Flavors, alafu mwendo wa saa 10 utakuwa na kina dada wawili pale, Catherine Oresi pamoja na Catherine Msilivi pale, wakiwa pamoja pale jioni ya leo kuanzia saa 10 ikiwa ni awamu ya Friday. Kwa kumalizia tu pale, mmoja kwenye mada yetu alikuwa anasema, mimi nilipatwa nimelalia loka kwa class, then nikapewa punishment ya kulala kwa uwanja mchana for 2 days. So in the morning, saa za class nilikuwa na beba mattress na blanketi nikalale, na vile kulikuwa na jua Viki, I never took it personal.
Ilinijenga. I was in form 2. Suzy M. Hey, unalala kwa jua Suzy. Okay, hiyo yako nimeachana nayo. Mwingine hapa anasema vipi Victor? Wamukiata ati hata watoto wanapoenda shuleni waombee Kenya na funza mtoto jinsi waombee Kenya nafunza mtoto jinsi ya kuongea, alafu kamba shuleni kama shuleni ilikuwa na kazi gani, walimu wasipeleke hasira ya nyumbani shuleni, kiboko kirudishwa shule. Okay, mwingine anasema kwamba huyo mwalimu pia afungwe vivyo hivyo, ashindwe hata kufukuzwa dudu ikimkaribia. Kwa hivyo anasema kwamba asilete stress yake kwa shule, mwalimu huyo pia afungwe hivyo hivyo vile alifunga watoto, naye pia afungwe hivyo hivyo, ndio angalau aweze kujifunza. Na vile vile pia kunao wote, kuna mnani hapa, ujumbe huu wanikwepa hapa. Nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe mpendwa msikilizaji. Jumbe zingine zimekwama hapa, sijui kwa nini imehang pale SMS yetu pale, lakini basi tuniwie radhi. Lakini nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe. Kuna mmoja amesema pale kwamba naye mwalimu afanyiwe hivyo. Je, akifanyiwa hivyo afungwe kwa kamba pale, hata kadudu kakipita asifukuze, atasikiaje? Nyuki ikitokea huko imtembelee. Mmoja asema Magoha is doing a follow up from ones who have not reported to school yet. There is a school which have sent home from 4 for failure of raising enough school fees. Example, anapatia moja pale akiwa Kibwezi. Okay, haya, tumai ripoti hiyo mfikie Bwana Magoha. Be blessed Mado for the good work you're doing. Esther Chebungei, asante nashukuru. Morning VWM, mwalimu waadhibu watoto kwa njia inayofaa. Siku njema kwako, nashukuru. Vile vile mwingine anasema still listening from Baraka Kinyozi Sunshine Mzito, karibu sana. Victor Mlolongo, Francisca nimehama. Pita pita wengine hata kuku wanaume ndio wanapika wanapika. Wanaume mpo. Mwingine anasema pale kwamba Viki show iko juu sana, naomba majaliwa kesho kwa playlist naomba wimbo wa Daudi Petro. Okay, kesho niko usiku lakini sio mapema hivi. Mado Ano Bungoma asema najua tu unataka kuchomea. Sijasema Ano Bungoma, sijasema mtu, sijataja mtu. Anyway, Mungu akutende watu wa tena panapojaliwa. Muda uniruhusu kuendelea. Weekend njema na kutakia VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Hadi baadaye. Shalom. Nice weekend. God bless you. Bye bye.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo.
Naam, nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, bila shaka naupenda zaidi na nashukuru kuwa pamoja nawe. Make sure chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwa hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapo kando, itasaidia zaidi kuweza kuhakikisha kwamba angalau kwa pamoja tumeweza kuendelea kwa pamoja, ambapo tunapoenda live ama tukiupload chochote unakuwa notified. Kwa hiyo popote pale ulipo, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, na Mungu akutende wema. Copy the link and share, weka comment yako hapa nijuze lipi limekubamba zaidi, la mtu mwanaume kujipikia ama yule dada ambaye ana complain chakula na kadhalika. Wasemaje? Maoni yako yepi? Mungu akutende wema. VMM kipenda Victor Mado Mandala, tuadiane tena. Bye bye. Shalom, God bless you. Ni kwenye pita pita za kwangu. Bye bye. Subscribe, eh?